Ni kweli nimekukosea sana mume wangu, na nahitaji msamaha wako. Tambua mimi ni binadamu, nimekufanyia makubwa, lakini mume wangu umenistahimilia. Imefikia muda sina budi kukuomba msamaha. Naomba nisamehe mume wangu.
Najua umenikosea sana, lakini siku hizi binadamu kosea imo. Sasa mimi nisipokusamehe wewe nitasamehe nani? Mimi nimekusamehe zamani sana.
Asante sana mume wangu kwa kunielewa. Najua ni vigumu, lakini kwako imekuwa rahisi. Nashukuru sana
Mimi naamini ushindi utakuja kwetu.
mume wangu. Nakuahidi kitu, nikiwa kama mke wako kipenzi, nitakupigia debe na utashinda tu kwa uwezo wa Mungu.
Sasa hapo ndipo napata kamie.
Vipi mheshimiwa mwakilishi?
Afya Mungu mwenyewe unang'ara tu mwanangu siku hizi.
Ah, nising'are bwana. Na tangu naanza kampeni koti hili hili
Ndio uzuri ile.
limefanana na sabuni ya kipande. Sasa unatoka wapi ndugu yangu?
Sina toka kisimani nadhani naelekea kwangu.
Kwa hiyo unatoka kuchota maji.
Maji sana tena mambo yangu tena.
Sasa mheshimiwa mwakilishi, wewe unachota maji. Sisi ndo pakupigana, tukipata ubunge na wakilishi tuhakikishe tunatia mifereji kila nyumba. Hicho ndo cha msingi. Tumeelewana eh?
Sawa sawa, kweli.
Sawa, ndo hilo tu.
Sasa mheshimiwa, tumepanga panga vipi kuhusu mkutano sisi?
Na kuhusu mkutano ndo hivyo tufanye. Tunafanya mkutano mbona? Au
Kwani vipi mheshimiwa Rais?
mheshimiwa, vizuri sana umeingia kwenye point. Mheshimiwa Rais nimeenda nimemwambia bwana, nimemzungumzia swala la mkutano. Tunataka tufanye mkutano. Alichoniambia yeye bwana, akanipa maneno kidogo, alafu akanipa pesa. Ndugu yangu kanipa 50,000.
Mzetu.
50,000 tu. Sasa hiyo si ya kukodi speaker tu ndugu yangu. Kwa hiyo sasa niliona ili swala zito. Kwa hiyo kama utapita kila nyumba kuwapa kampeni watu ili waje mkutanoni. Bila hivyo tutakuja kosa watu. Hicho kitu usisahau.
Basi mheshimiwa, nasema kitu kimoja. Madhali mimi mmechagua mimi kwa mbunge, si ndio? Mwakilishi, si ndio?
Ndio.
Basi kazi niachie mimi.
Chingine zaidi, jihakikisha kila nyumba una kiti kimoja, angalau pale kidogo tupate viti.
Naachie kazi mimi mheshimiwa mbunge.
Sawa bwana, haya.
Haya, naachie bwana.
Haya.
Kwa baadaye.
Sawa, safari njema.
Vijana, vijana, uhuru oye! Uhuru oye! Hatuna budi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutana kikao hichi cha uzinduzi wa kampeni. Sina mingi ya kuongea, ila mimi ni mgeni waalikwa tu, siwezi kukaa nikamtangazia mtu leo hapa. Nitamkaribisha mheshimiwa mwakilishi aendelee na ajenda zinazofuata. Mwakilishi, karibu.
Uhuru oye! Uhuru mupo! Asante sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ujio wa leo hapa. Sikutegemea kama leo mtakuja watu wote hawa. Hata mheshimiwa wangu leo hapa kwa kweli kweli kweli. Tena kweli. Natumai ushindi ni wa kwetu tu hapa, hamna tusema mwingine yote kidogo. Naamini hivyo. Sawa sawa.
Ila mimi sitaki niongee sana hapa, kwa sababu nikiongea sana hapa nitamkausha sana maneno yake huyu. Wacha mimi nikaribishe mbunge wetu ili tumsikilize kwa makini sana. Unaelewa vizuri eh? Tumsikilize vipi? Kwa makini sana. Tumefahamu vizuri eh? Kwa hiyo mgeni rasmi, karibu sana.
Mbona hakuna ngoma? Hujaleta pesa zote zile.
Ngoma zipo.
Mbona hawapigi?
Pigeni ngoma.
Haya. Chama cha Uhuru juu. Nimependeza sijapendeza? Njoo chukue kijana, njoo chukue kijana. Njoo chukue. Nipigeni makofi kwa kumpa mua. Siku ya pili nitampa muhogo. Haya. Kina mama uko nyuma mtanipa? Ah, kina mama hawanipi. Kina baba uko nyuma mtanipa? Haya jamani, naomba mnisikilize kwa sababu sauti yangu imekauka. Nimefanya ziara nyingi za kutembea majumbani mwa watu. Naomba kura. Nipigeni makofi kwanza. Jamani, chama chetu kinaitwa Uhuru, ni chama kinachotafuta uhuru. Ajenda yetu ya kwanza, endapo kama mtanichagua, nitahakikisha kila nyumba naweka nguzo ya umeme. Na mshahara wangu wa kwanza nitachukua 10,000 na hakikisha natia umeme bure. Ajenda yangu ya pili, kuna vijana wana usumbufu wa kupata wanawake. Nitahakikisha kila kijana anapata demu wake. Cha pili, cha tatu, nitahakikisha bahari inakuwa supu. Bahari inakuwa supu na majumba ya michezani yatakuwa boflo. Wanapenda supu hawa. Haya, kitu chengine, nitahakikisha wanafunzi anaanza darasa la kwanza anampa vifaa vyake mpaka anamaliza. Chengine, nimeagizia boksa kutoka China. Zitaingia hapa jamani. Chengine, nimegundua kwamba mpinzani wangu yule bonge yule, jamani, mkiona sura ngumu kama ile msipigie kura. Yule wakati anachukuliwa aliharibu kamera tatu kupigwa picha tu. Kwa hiyo kina baba mtanipa? Mwakilishi wangu utanipa? Utanipa eh? Bwana Sheha utanipa nyuma? Bwana Sheha unipi? Mtaanza na Sheha. Kwa hiyo mimi sina mengi, ila kama nilivyoambieni maendeleo yatapatikana.
Mheshimiwa mbunge, haiwezekani yule jamaa tushinde sisi. Haiwezekani. Ina maana yule hana kitu chochote, lakini katika sheria yangu yani jina lake linatawala.
Mheshimiwa Sheha, ni kweli mambo ni magumu sana na ndio maana nimefika kwako. Najua fika wewe utanisaidia kwa sababu hao wabunge wote wako nyuma, wewe ulikuwa unawasaidia kwa sababu walikuwa ni wako kwako. Sasa na mimi kwa nini niwe mbali na wewe? Nimekuja kwa ajili ya kunisaidia, unisaidie. Hebu tafute mbinu yote mbadala. Na mimi nifanikiwe.
Najua tunajitahidi, tushatoa vitu vingi sana.
Ni kweli na Mheshimiwa Sheha, mimi nishagharamika sana. Nishapoteza fedha nyingi sana. Haki ya Mungu nimepoteza mali. Ah, wewe acha tu. Yaani hapa nilipo sielewi nifanye nini.
Nimepata wazo.
Ule kunguni mashaka sana.
Unajua wewe na mwakilishi mnataka kitu kama kujikinga. Yule maskini na imani mimi hana uwezo wa kushindana nawe kifedha.
Hilo ni kweli. Mheshimiwa, hilo halifichiki, liko wazi.
Alafu mimi mtu mzima na akili nyingi.
Ni kweli.
Ila nikiangalia yule lazima hivi kafanya yule. Lazima kenda tena kenda kwa babu lazima. Kinachotakiwa sasa bwana, wewe na mwakilishi mwende.
Hapa Mheshimiwa Sheha nimekuelewa. Nimekuelewa sana tu. Nimekuelewa sa. Hili mimi siwezi kulifumbia macho. Lazima hili nitalifanyia kazi.
Ndio.
Hiyo ni lazima. Hili nitajaribu kuzungumza na mheshimiwa mwakilishi ili angalie ni mtaalamu gani ambaye kwamba anamuona yeye kidogo ni mzuri ili tufanye maarifa tuende. Rafiki yangu, hali ni ngumu.
Kwa sababu hawezi kutushinda yule maskini.
Haki ya Mungu, mimi nashangaa sana jamaa. Atumia nini?
Tena nenda, usiwe na wasiwasi kwa hilo. Ukishakwenda mimi natengeza mambo na hakika ndani ya jimbo langu utapata kura.
Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Ni mie Simba wa Simba. Na karibuni.
Asante.
Yes, ni kama mupo nyumbani hapa. Ondoa shaka kijana wangu, naona umerudi tena kabisa.
Nimekuja tena kwa mara nyingine.
Nashukuru kwa kuniletea watu wa kazi. Na karibu.
Haya, sasa nimekuja na kijana huyu.
Ndio.
Huyu ni mwenzangu, tuko pamoja. Yeye huyu anagombea ubunge.
Ndio.
Lakini sasa hivi kiupande wetu kampeni za mara hii ni ngumu. Inafikia hatua mpaka wanachama wetu wanatoka wanarejesha kadi wanaingia chama pinzani. Kwa hiyo huyu nimemleta kwa sababu anataka ubunge, naomba umsaidie tuweze kupata ubunge.
Hilo sio tatizo kumsaidia kijana wako. Ila muulize nyuma anakumbuka aliyokiyafanya.